Wakulima huko Naromoru, Nyeri wana matumaini baada ya kupokea aina mpya ya maharagwe ijulikanayo kama Waithera. Inasemekana kutoa mavuno zaidi mara sita ya yale ya kawaida. Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO linaendesha mpango wa majaribio lililowashirikisha wakulima ili kuhakikisha mbegu hizi zinawafikia walengwa. Sharon Nkonge ana maelezo zaidi.
Ni asubuhi ya matumaini hapa Kahohi na Naromoru, na kwenye mashamba haya kuna taswira mpya inayoshuhudiwa. Hii ni kufuatia kuwasilishwa kwa mbegu mpya ya maharagwe iitwayo Waithera. Mbegu hii ikiwapa matumaini wakulima wa hapa mashinani.
Watoto wa my son, watoto wawili hawakuwa wanakula maharagwe, lakini wakati tuliintroduce Nyota tukakula.
Rebecca Waruguru, mkulima ambaye ni miongoni mwa wachache walioweza kupanda maharagwe hii, anasema aliweza kuvuna zaidi ya kilo 20 kutokana na nusu kilo ya mbegu ya maharagwe ya Waithera. Mwenzake Agnes Mwangi ambaye alipanda kilo 4 na kuvuna kilo 150 za maharagwe, anasema atayasambaza kwa majirani zake ili wao pia wanufaike.
Hizo kipanda mahindi line na spacing ya 75 cm from row to row. Hapo katikati nilikuwa naweka two rows.
At least I started with the 2.8 tons. The first day I started aggregating. Mine was allowed 1,400.
Daktari David Karanja kutoka Wizara ya Kilimo anaeleza kwamba japokuwa uzalishaji wa aina za Nyota na Waithera ni mkubwa, muundo wa mimea hii miwili ni tofauti. Nyota ni zao la aina ya kwanza, ikimaanisha kwamba inapofikia kimo chake cha juu halikui tena. Waithera kwa upande mwingine ni zao la aina ya pili ambalo likipewa virutubisho na maji ya kutosha linaweza kuendelea kutoa mazao hadi litakapofikia kiwango chake cha juu, hivyo basi kutoa mavuno mengi zaidi. Hata hivyo, changamoto kubwa kwa wakulima ni tabia ya kuchanganya aina mbalimbali za mbegu, jambo ambalo linasababisha wengi wao kukosa mavuno wanayotarajia. Kilimo cha maharagwe nchini Kenya ni ya pili kwa umuhimu baada ya mahindi, na aina hii mpya ya maharagwe inabadilisha sekta hii ya kilimo cha maharagwe nchini na kuongeza kipato cha wakulima pamoja na kuboresha lishe. Mbali na Kieni Mashariki, maharagwe aina ya Waithera ambayo hukuwa kati ya siku 70 hadi 90 pia inafanya vizuri katika baadhi ya maeneo ya Nakuru, Bomet na Elgeyo Marakwet. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.